Ndani ya Simba kama washambuliaji hawatumii chances zao vizuri na
Nafasi zao.
Kwa sababu
dakika vizuri vile vile. Maana Ilanfya naye ananishtua. Ukimuingiza amescore.
ana score. Yeah, hata ukiangalia
Kagere naye ukimuingiza amescore.
Yeah.
goli zake mbili Chama mechi na Biashara, unaona ni goli zote ambazo anafunga kwenye box, na goli nyingi za Chama ukiangalia ni kwenye box, maanake anafanya movement zake na anafika kwa ufasaha katika eneo la box, ana support striker yake kwa kiwango cha hali ya juu sana. My prediction ni kwamba unaweza ukawa kama msimu wa mwisho kwa Kagere ndani ya Simba probably, kwa sababu naona anaweza kawa yuko frustrated na kuto kupata
Wow.
Dakika.
nafasi.
Yeah.
Umenielewa? Mugalu yupo ndo mpya, sidhani kama anaweza kawa frustrated na kutaka kuondoka kwa first season yake, na sijajua lakini naamini Mugalu atapush zaidi kwa kutaka nafasi, maana ya kwamba kufanya vizuri zaidi. Alafu Kagere alishajiona ni mchezaji ambaye tayari anacheza for 2 seasons running, alikuwa anacheza na ni top scorer, alafu anaanza kupata na kukosa nafasi na vitu kama hivyo. Hii frustration na nadhani anaelekea kwenye mwaka wake wa mwisho wa mkataba. Kwa probably hii inaweza ikapelekea yeye kufanya maamuzi ya kuondoka kama hali itaendelea kuwa hivi. Kwa hiyo naweza nikasema 60% labda inaweza kawa season ya mwisho kwa Kagere ndani ya Simba. For what I see. Kama situation ita change labda naye anaweza ka change, lakini so far nadhani hicho ndio kinachoweza kinaelekea.
Kwa hiyo Kagere ni kama chaguo la tatu Simba.
Well, kuhusu chaguo sidhani kwa sababu ukiangalia hata kwa minutes aliyemzidi Kagere kwa dakika ni Boko peke yake.
Kwa sasa
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukasema labda chaguo la pili. I don't know, comments za Job yeah, zimenishtua na kitu ambacho kinawezekana.
zimekushtua.
Yeah, kinawezekana kwa sababu
Mimi hazinishtui kwa sababu yule Mugalu naye hatari.
kwa hali halisi
Tunakuchagua sasa.
na kuwa top scorer sio tu wa Simba, wa ligi kwa misimu miwili mfululizo. Nina arrogance ya kudai nahitaji kucheza kwa sababu namba zangu zinani backup kwamba ukiacha tu kufunga huyu hata Boko mwenyewe nimemzidi hata kwa assist pia msimu uliopita. Kwa hiyo I'm better kuliko yeye, nipe chance katika hiyo one striker na mimi nicheze. What if nikaadapt nikaweza kufanya hiyo kazi?
Unajua Ambangile, tatizo kubwa lilivyo mifumo ya mpira inawaweka wachezaji wengi wazuri nje.
Yeah.
Kwa sababu tu huwezi kucheza aina fulani ambayo kocha anataka, pamoja na uzuri wako unaruhusu wachezaji wazuri wakae nje kwenye position nyingi sana, hata hizi za fullbacks ndio utasikia huyu mzuri sana kwenye marking kuliko mbele.
Yeah.
Attacking.
Lakini wakati fullbacks walifundishwa kwamba the basic job ni kudefend.
Kudefend, yeah.
Defend.
Hata unakuta mmoja anakaa benchi kwa sababu hataki vizuri.
Hataki vizuri.
Hataki wapi wakati mimi the basic job ni hii.
Kazi yangu kuzuia.
Kwa hiyo kwa mfano hata mechi zilivyoishia mwishoni mwa msimu, kitu kinacho frustrate, Kagere yuko nje, Boko anacheza ama anafunga, hata asipofunga Simba inashinda.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wachezaji wazuri wanajikuta wamekaa nje.
Yeah.
Na hapo ndo namuelewa
Wamekaa nje.
Kwa sababu magoli yanaweza kuwa offered kutoka kwenye safu ya
zaidi.
Yeah.
kiungo.
Kwa sababu kitu muhimu ni timu kushinda.
Simba wana mabao mengi mno kwenye midfield zone, kwenye striking zone. Hasa hapo ndo mchezaji mzuri unasema jamani, kwa heri. Of course unasema kwa heri, na hii si haitakuwa mara ya kwanza kwa Simba.
Yeah.
Itakuwa yani unashangaa ndo hapo anaenda timu nyingine anafunga mabao mengi, unasema yani Simba walichemsha kweli. Sio walichemsha, kwa accommodate ilikuwa
Ilikuwa ni issue.
Shughuli.
Ni sehemu kubwa sana kwa sababu
ni issue.
Sawa sawa.
tumeongea sana kuhusu hao mastriker wanne tu. Hapa wakati namkumbusha Edo, itafika mahala hata kuna wengine watakuwa wanaenda kugonga hodi kwenye ofisi ya Sven Carters.
Ndio.
Boss, msimu uliopita nilikuwa key player vipi?
Boss vipi?
Ni kwa sababu kuna ongezeko la watu wengine. Kwa nafikiri sasa, na ndio maana kuna siku hapa niliwahi kugusia mtu ambaye anaweza akaenda kwenye mazoezi ya Simba atakuwa na faidi sana. Mimi naamini kutakuwa na mtafutano mmoja wa hali ya juu sana.
Kuanzia kwenye mazoezi.
Kuanzia kwenye mazoezi, kwa sababu hata game iliyopita Morrison alianzia bench, yes?
Yeah.
Akaingia. Kwa hiyo naye akasema, hold on, nikianzia bench hapa likinizoea hili nitakuwa nakaa huko huko. Kwa sababu huyo alianza Mzamiru pia anakichafua.
Hivi guys.
Yeah.
Na Ambangile, mimi Ahmed nilikuwa nafuatilia interview za Sosha akiwa mchezaji.
Ndio.
Wala hakuwa anafurahi kuitwa super sub. Hakuna mchezaji yeyote anayefurahi kutoka
Kwa hiyo
Super sub, yeah.
kwenye benchi.
hakuna.
Hakuna.
Hasa ukijua tena una uwezo.
Sosha alikuwa anamuita super sub, ukifuatilia interview zake anakwambia hapana, nataka acheze pale nafasi ya York au
Huko.
Call.
nafasi ya Andy. You want to play. Sasa unafikiri zikienda mechi 6 hivi 7, Morrison anatokea katika benchi, usifikirie kwamba atakuwa anapenda.
Wakulishe viungo washambuliaji, sio tu kwamba wakulishe we striker.
Yeah.
Watataka pia we striker ucreate space kwa mikimbio yako ile, kama uta drag ma center back wanaondoka katikati ili Chama, Miquissone, sijui Morrison wapite, fine, kama vyovyote vile utakavyofanya. Kwa lazima uwe mobile sana, unatembea sana, uwe comfortable hata kutoka nje kidogo ya box kupokea mpira. Ndio maana Bocco anaonekana anapewa sana nafasi, yuko comfortable sana. Kagere tunasema fox on the box, yani yule anaishi sana ndani ya penalty
Yeah.
Anawinda.
box. Ndani ya penalty box ni deadly, the best katika hii nchi yetu. Yuko pale, ana stick pale. Of course nao inafaa. Nilivyomuona Mugalu, kitu ambacho anaweza labda akawa tofauti kidogo na Kagere pamoja na John Bocco, licha John Bocco anafanyaga ila sio sana.
Yeah.
Mugalu mzuri sana pia goli akilipa mgongo. Tunasema wale target man, the Drogbas, sijui Jekos, anaweza akalipa goli hivi mgongo, akahold mpira, link up ile play ile, afu bado pia mfungaji. Ilanfya bado ana develop, mimi ninavyomuona. Tunasema anajitafuta.
Na Simba wenyewe wamemleta kwa sababu hiyo.
Yeah. Yes, yani ni kama anajitafuta, who am I, nini nataka niwe the best at, kitu
Yaani
Yeah.
gani ambacho nikifanye zaidi bora.
Yes.
Kwanza ana kasi, na kwa sababu pia bado ni bwana mdogo, ana kasi, ana nguvu, miguu yote miwili inafanya kazi. Kwa kimo chake sio mrefu sana, lakini mzuri pia hewani. Yule anaweza sasa akawa na drip hata kidogo kwenye ile zone namba 14 tunaita between the lines, anaweza hata aka drop pale, kwa sababu namuona kidogo anaweza akawa kama kiungo pia.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza akawa na drop pale ku connect na akina Chama na akina nani. Kwa utofauti upo kidogo sana, hawajafanana wote. Mimi ninavyoona wote, sio kwamba Bocco ni sana na Kagere ni sana na Mugalu ni sana, Ilanfya wana tofauti tofauti.
Yeah.
Bocco is the best. Mimi sijamuona vizuri sana Mugalu, lakini Bocco is the best kwa sababu kama alivyosema Mbangile, anaweza kufanya wengine wacheze. Nilikuwa nimemwona Sumbawanga, yani kwa ile role kusema kweli Kagere hata wangebaki wawili kwa style ya huyu kocha, Kagere ingeweza kuwa frustrated hata msimu mwishoni akaondoka, kwa sababu Bocco anamnyamazisha Kagere katika hilo.
Ndio.
Yani asubiri tu kuscore, lakini anafanya wengine wacheze. Chesting yake nzuri, akiweka chini anakuja nani, anaachia, anageuka, anatafuta space. Itakapotokea nafasi ya kufunga very deadly. Ikitokea nafasi yuko peke yake ana watu wawili tena wabishi. Ndio maana hawa kina Nyoso waga wanampiga piga sana Bocco, kwa sababu ana chesting, ana guiding ya mpira nzuri sana kuliko Kagere.
Yeah.
Kagere ni movement, spaces, scoring. Kwa hiyo inapotokea mshambuliaji mmoja, sijamuona vizuri Kagaru, lakini Mugalu, lakini hata Mugalu mwenyewe kama anatokea huyo mmoja na ameletwa kwa hela nyingi na kwa kazi ngumu michuano ijayo na michuano ya kimataifa Simba, yani majaribio haya ambayo mashabiki wanayataka ya washambuliaji wawili yafanye zidi ya Biashara, zidi ya nani, hizi Ndanda, sijui Singida, hizi timu zetu Coast, lakini michuano ya kimataifa huyo mmoja ni lazima, yani huwezi kuweka wawili.
Yeah.
Wawili maana yake ukaondoa kiungo.
Alikuwa amefanya Aussems Uchebe, kilichokuwa kinampata ni zile tano tano zile, kujaribu kuchezesha Kagere,
Yeah.
Kaboko.
Okwi, Bocco, Chama, alafu katikati panakuwa peupe.
Chama.
Lakini hii sasa hivi ni lazima aanze na mtu mmoja michuano ya kimataifa.
Ndio.
Haya majaribio ya washambuliaji wawili unaweza ukafanya hapa katika ligi yetu.
Sawa.
Linyanda, lakini hapo katika upande mwingine naona kabisa kwamba safari hii katika upande wa mfungaji bora wa VPL kwa wekundu wa Msimbazi Simba, naongelea kikosi kama kikosi, itakuwa ni mpambano mkali sana, kwa sababu sasa hivi mwenyewe unashuka nani sasa anaanza. Muda mwingine anaanza Bocco, muda mwingine ndo Kagere naye amepata juzi namba. Haya, huko mbele hatuwezi kujua kama Mugalu pia na Ilanfya nao watapata nafasi. Kwa hiyo sasa hivi nachokiona ni kwamba kwa upande wa mfungaji bora itakuwa kizungumkuti kikubwa huko mbeleni.
Exactly, kabisa unachosema, isipokuwa sasa kila mshambuliaji dakika 10 unazopewa uzitumie au 15, kwa sababu kitu kingine Simba they create a lot.
Yeah.
Unajua kwa nini Chama anafunga? Kwa sababu anajua kucheza vizuri sana inside 10. Midfielders wa aina yake ndio kama kina Lampard.
Yeah.
Kiungo lakini mfungaji.